Hiyo ni aje, ni vipi? This is Cheni TV. Make sure umesubscribe, lakini pia umeruhusu notification ili uweze kuzipata zote mpya kali ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Cheni TV. And of course my name is George Chikao, unanipata hivyo kupitia kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz ni kama vile ametangaza hali ya hatari katika nchi ya Tanzania ya kwamba siku si nyingi anakwenda kutikisa hii Tanzania kwa mara nyingine tena. Ni kama kawaida yake, unajua huyu mwamba bwana anapiga kazi kweli kweli, akiamua kutoa kazi basi kazi inakuwa imenyooka kweli kweli. Na kuna nyimbo fulani hivi Diamond akiimba ni kama vile unakuwa unaguswa sana, yani nyimbo fulani za kupoa poa, akiimba Zuwena, akiimba Yatapita, akiimba nyimbo kama hizo unakuwa kama unapata testi fulani vya tofauti. Sasa amesema kwamba anakuja na kitu kingine ambacho kitakuwa ni zaidi ya hiyo Zuwena, kitakuwa ni zaidi ya hiyo Yatapita. Yani amezita hizo ni uchafu tu. Yani sasa kama mtoaji nyimbo mwenyewe Diamond Platnumz, na akasema kwamba hizo ambazo mnaziona nyinyi ni nzuri, ya kwamba Yatapita ni nzuri kwake anaona ni uchafu, na hiyo Zuwena ni nzuri kwenu nyinyi mnaiona, kwake pia anaiona ni uchafu. Ni kitu gani ambacho hasa Diamond Platnumz anakiandaa kutuletea tena kwa mara nyingine? Kwa hiyo sisi hapa hapa Cheni TV tutakuletea vizuri kabisa, lakini tunakuletea hivyo tu kupitia Cheni TV ya kwamba hali ya hatari imetangazwa na Diamond Platnumz hivi siku si nyingi. Yani amesema kwamba, wacha nikusomee kile ambacho Diamond ameweza kuposti kupitia kurasa yake ya Instagram kwenye Insta story yake. Amesema kwamba achana na Zuwena, achana na Yatapita, ni uchafu. Alafu akasema tena katika post nyingine akasema kwamba nataka niwakumbushe nini kilinifanya nikapendwa. Sasa ni kitu gani hicho ambacho kimemfanya Diamond Platnumz akapendwa? Basi tusubiri siku si nyingi, atatuonyesha ni kitu gani hicho ambacho ametuandalia na tuletea siku si nyingi. Na sasa pia akaacha mabano hapa, swali katika mabano. Akapendwa na nani? Na Bi Zuhura huyu wa sasa, Bi Zuchu, ama akapendwa na Bi Zari ambaye alikuwa amembless watoto pia. Sasa ni nani ambaye alimfanya Diamond akapendwa na hicho kitu ambacho anatuletea siku si nyingi? You stay tuned to Cheni TV and of course tutakuletea hapa hapa. Wacha pia nipite na comment mbili tatu za wale ambao wameweza kuzungumza baada ya Diamond kuweza kuposti hii. Mmoja anasema kwamba wanaomchukia huyu jamaa watapata wakati mgumu sana 2025. Lakini pia nikipitia nyingine anasema kwamba sawa baba, Zuwena na Yatapita ni uchafu. Ngoja sasa tusubiri hiyo takataka mpya. Wakati mwingine kama haters wanawezekana kutokea kama hivi, si mbaya. Wanasema kwamba sasa mbona hali ya hatari au inakuwaje? Kwa hiyo ni kama vile Diamond ameweza kuweka watu attention kwa kazi yake mpya ambayo anakuja nayo siku si nyingi. Kwa hiyo you mdau wa Cheni TV tutakujuza hapa hapa, na sisi tupo kwa ajili yako kuweza kuzitafuta kokote zilipo na kuletea hapa hapa ndani ya Cheni TV. Stay tuned to Cheni TV, lakini pia make sure na subscribe na kuruhusu notification. Sasa ndio hapo nakuwa mwanafamilia sasa rasmi wa Cheni TV na kuweza kuzipata zote mpya kali ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku. Tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Cheni TV. Habari zote za kiburudani, habari zote za kimichezo, habari zote za kisiasa pia zitahusika hapa hapa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwa karibu nasi tu kwa kuweza kusubscribe na pia kuruhusu notification, alafu nasi pia tunasepa na wewe ndani ya 2025 tumeuwasha moto kama hivi, kama vile ambavyo Diamond ametangaza hali ya hatari ndani ya 2025, basi na sisi pia Cheni TV tunatangaza hali ya hatari. Yo, it's a boy George Chikao, unanipata hivyo kupitia kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, napatikana hivyo George Chikao. Shukrani sana.